Tunapendekeza kuwa uteuzi wa mkuu wa idara ya afya, yaani DMO na RMO, uendane na vigezo vilivyowekwa, hasa uzoefu kazini. Aidha, tunapendekeza mwongozo ufanyiwe mapitio ili kada nyingine ziweze kupata fursa za kuwa wakuu wa idara, kwani kazi kubwa ya mkuu wa idara ni uongozi na sio masuala ya kitabibu.
Katibu ni shock absorber, si ndio ndugu zangu? Inavumilia maumivu kutoka chini na inavumilia maumivu kutoka juu. Ndivyo tulivyo. Ukitukandamiza juu, hatutafikisha yale maumivu chini kwa watu ambao wako chini yetu, na hawa wa chini wakituminya huku chini, hatuyafikishi juu kama yalivyo, huwa tunayachuja. Kwa hiyo ninaamini na wewe utakapokwenda kukutana na katibu mkuu utachuja yale mazuri, utamfikishia ili jambo letu lifanikiwe.
Nawataka sasa muendelee kusimamia kwa karibu rasilimali hizo, ikiwa ni pamoja na makusanyo ya fedha za uchangiaji katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa lengo la kuongeza mapato na kuzuia mianya ya ufujaji wa fedha hizo ili kuviwezesha vituo tunavyovisimamia kutoa huduma bora kwa wananchi huku vikiongeza uwezo wa kujiendesha.